China imeionya Marekani ya kuwa ipo tayari kupigana aina yoyote ya vita baada ya kujibu vikali vikwazo vya kibiashara vinavyoongezeka vya Rais Donald Trump. Nchi mbili zenye uchumi mkubwa zaidi duniani zimekaribia kuingia kwenye vita vya kibiashara baada ya Trump wa Marekani kuweka vikwazo zaidi vya kibiashara kwa bidhaa zote za China. China ilijibu haraka kwa kuweka vikwazo ama ushuru wa asilimia 10 hadi 15 kwa bidhaa za kilimo za Marekani. Ubalozi wa China mjini Washington katika chapisho lake kwenye mtandao wa X ilisema kwamba ikiwa vita ndivyo Marekani inavyotaka, iwe ni vita vya ushuru, vita vya biashara au aina nyingine yoyote ya vita, wao wapo tayari kupigana hadi mwisho. Hii ni moja kati ya kauli kali zaidi kutoka tangu China na Trump walipoingia madarakani, na inakuja wakati viongozi wakuu wakiwa wamekusanyika huko Beijing kwa ufunguzi wa bunge la kitaifa la watu la kila mwaka, ambapo itakumbukwa Jumatano waziri mkuu wa China Li Qiang alitangaza kuwa China itaongeza tena bajeti yake ya ulinzi kwa asilimia 7.2 mwaka huu, na ameonya kuwa mabadiliko ambayo hayajaonekana katika karne moja yatatokea duniani kwa kasi zaidi. Ongezeko hili linatarajiwa na linafanana na takwimu ambayo ilitangazwa mwaka jana, ambapo viongozi mjini Beijing wanajaribu kuwatumia ujumbe watu nchini China kwamba wanaimani uchumi wa nchi yao unaweza kukua hata kwa tishio la vita vya kibiashara. Ni mzozo mwingine ambapo Trump amejiingiza na China juu ya vita vya kibiashara, huku China ikijibu ya kwamba ipo tayari kupigana vita vya aina yoyote. Na hii taarifa pia ilichapishwa katika kurasa mbalimbali ikiwemo za ubalozi wa China huko Marekani juu ya kile ambacho kinaendelea katika vita vya kibiashara. Mimi natumika Ndaba na hizi ni ripoti za kimataifa.